Mm-hmm. Ah, wena kiutani tani kumaliza chumbani baby we
Mke wako atakuja kunikuta hapa. Mimi unajua mimi sina nguvu, alafu mimi ni mdogo. Asija akanichukua akaniweka kwenye makwapa yake nikashindwa kufurukuta.
Mke wangu gani tena? Mke wangu ana shida aina yoyote. Kwanza yeye mwenyewe saizi atakuwa kashabandanishwa tayari huko. Yaani amebandanishwa huko saizi. Tena namsubiria kwa hamu huyu mwanamke. Akija hapa nitamfinyanga. Tena nitamfinyanga. Hey. Haya.
Sasa mimi mbona unakuwa mkali?
Sio mkali, ila hata wewe sasa. Umelishaniambia huna mtu. Sasa ole wako nikukute na mtu, mimi natoa gharama zangu hapa na kuhudumia wewe. Huduma zangu zikawa zinaenda bure. Nitakuvuruga na wewe. Tena nitakufinyanga na wewe.
Amna mpenzi wangu, unajua wewe ndo wewe. Kwa mimi siwezi nikakusaliti.
Wewe ni peti peti tu.
Siwezi nikakusaliti babangu, si umenielewa? Hasa vitu vyote unavyonipa afu mimi nikuchiti kweli jamani? Sio kweli. Mimi sio msichana design hiyo.
Ndio utulie sasa. Hapa ukisikia nimekohoa tu, tunachoma ndani.
Sasa ni uwa wewe.
Nikuue tena. Bora kawaida hiyo.
Shemeji vipi? Mbona huyo dogo kalala hapo ndani hapo, sijaelewa kuna shida gani?
Mwenye simuelewi. Hapa nilikuja hapa kumfuata ananiambia oh, anasikilizia mchongo hapa hapa kwako.
Mchongo?
Ndio.
Mchongo gani? Natoka lini akaja akalala hapa ndani akasema anasikilizia michongo yake?
Mimi mwenyewe kwa kweli tu nisikudanganye, sielewi chochote. Alisema anasikilizia mchongo, mwenyewe mchongo wenyewe sijaujua hadi sasa hivi.
Anyway, wewe unaelekea wapi sasa hivi?
Mimi nataka nielekee nyumbani hapa, maana yeye aliniambia anaweza karudi jioni au kesho asubuhi ko.
Sasa sikia nikwambie shemeji. Wewe bakia hapa. Ikiwezekana mlale hapa hapa. Mimi niende, mimi nitalala kule getoni kwenu kule.
Ah, hapana shem. Ngoja mimi niende nyumbani kwanza, nataka nikamuone na anti.
Hapana. Wewe inabidi ubakie naye hapa. Usikilizie, alafu mimi nitaingia hivi kule.
Hamna bana shem, nataka nikamuone anti mara moja, kama kurudi basi nitarudi baadaye kidogo.
Sawa? Wewe nenda. Alafu ukimaliza mizunguko yako sijui kwa shangazi yako huko, urudi tena hapa hapa.
Wewe.
Mapenzi yanachanganya, takupenda naogopa, nisije nikazama, mwisho siku nkatoswa. Moyo sukuma damu, yo mengine toloka, acha wanite mshamba, ila maumivu shachoka.
Haya, unaenda wapi saizi?
Sasa mume wangu, kila kitu lazima nikwambie. Kuna vitu vingine unapaswa kuvijua. Ah, mimi naenda tu hapo kwa jirani kuchukua mzigo wangu. Shida iko wapi?
Ni nani aliyekuruhusu kutoka ndani kwangu bila ruksa yangu? Ni nani?
Lakini si nimekwambia kwamba nachukua mzigo wangu mara moja hapo kwa jirani. Narudi sasa hivi. Shida iko wapi jamani?
Sasa nisikilize wewe. Sawa? Na nasikia kwamba kuna mtu hapa anakufuatilia fuatilia hapa. Anakuja ndani kwangu kuja kufanya mambo yenu ajabu ajabu. Ushaanza kufanya mambo ajabu ajabu ndani. Nikija kugundua macho yangu sasa hivi yako na wewe muda wote natembea na wewe. Nikija kugundua kama kuna iko kijana kinakufuatilia hicho. Eh bwana, ndio itakuwa mwanzo na mwisho kuwa na mimi hapa ndani. Yaani utaondoka mchana kweupe.
Ni vi mapenzi waga unataka nini? Maana
Wewe nenda na safari zako. Nenda.
Ndio ulichouza kwa madalali. Haya, umeshindwa niuguza wangu daktari. Huba ghafla shubi na yangu machozi wala hujali. Haya, mabebi inauma, mabebi roho inauma, mabebi inauma, mabebi roho inauma, mabebi inauma, mabebi roho inauma, mabebi inauma, mabebi roho.
kwa penzi ukivuma, kuna muda utaenjoy, utageuka Barnaba kanishika sichomoi, yakija kuchenjigia mtu mzima kama toy, na moyo haupigwi chare, bora nibaki single boy. Kimbizana kimbizana na mapenzi siwezi no, kimbizana kimbizana na mapenzi siwezi no. Kuna muda natamani nisipende mpaka nife, sema moyo natamana, shindwa vipi niepuke mapenzi ni
Toto na balaa wewe.
Ulivyosweti jamani.
Ah, sio kusweti tu. Hii si balaa la lisali moja tu, eh? Yaani hapa kwa sababu mke wangu kaondoka lisali moja tumeomba muda hapa ni kwa Mkapa kwanza. Nikishakwambia uje kwa Mkapa, kwa Mkapa atoki mtu. Eh?
Au sio?
Eh, au unaonaje? Eh?
Kuna vituko bana.
Ah, sio vituko. Sio vituko, kawaida tu hayo mambo. Hmm?
Afu kwa nini wewe unanifokea fokea hivyo?
Sio kukufokea tu. Na inavyoonekana kabisa hapa kuna kadudu mtu kameingia katikati. Kwa sababu mara ya kwanza tulikutana mimi na wewe, ukuwa na ladha hii. Mbona mambo yamebadilika? Eh? Yaani ladha imebadilika kabisa, imekuwa tofauti kabisa. Angalia bwana. Sasa kabisa wewe uende nyumbani. Sawa. Alafu mimi kuna mambo fulani nayafanya hapa, sasa tukutana baadaye.
Ah, sawa.
Hapo basi baadaye au mama la mama. Mtoto. Kashanifanya niwe nyanga nyanga. Hata ni yule mtoto yule. Yeah!
Pepo penzi ukivuma kuna muda utaenjoy, utageuka Barnaba kanishika sichomoi, yakija kuchenji gia mtu mzima kama toy, na moyo haupigwi chare, bora nibaki single boy. Kimbizana kimbizana na mapenzi siwezi no, kimbizana kimbizana
Sasa wewe na mimi nakupigia simu muda wote, eh? Au shiki simu manake nini? Alafu mbona umechelewa kuja?
Makubaliano yetu tukutane kule tunakokutanaga siku zote na wala sio huku.
Mimi nimekuta hapa nataka nikwambie jambo moja tu hapa, sawa? Yale mambo tunayofanya haiwezekani. Kwa sababu jamaa bado yuko ndani mpaka sasa hivi ninavyokuambia. Alafu nahisi kama ameanza kutushtukia. Kwa cha msingi ni kuwa makini sana. Si umenielewa?
pepo penzi ukivuma
Pendo lipouza kwa madalali. Haya
Hebu niachie. Niachie bwana. Alafu wewe kuwa na adabu bwana. Unajiachia eh?
inauma, mabebi roho inauma, mabebi inauma, mabebi roho inauma. Adhabu ulonipatia na akili nimeshindwa.
kimbizana na mapenzi siwezi no. Kuna muda natamani nisipende mpaka nife.
Unajua nimekuita hapa kuna dili nataka nikupe. Sawa. Yaani unajua hapa nyumbani kwangu hapa sipaelewelewi sana. Unajua mimi natoka sana. Nikienda katika mishemishe zangu kule, mizuko mizuko mingi, nachelewa kurudi. Sasa pindi ninapochelewa kurudi hapa nyumbani sipaelewi kwa sababu mke wangu inawezekana kama kuna vitu vinaendelea ndani, mara siku nakuta mlango umefungwa, alafu ukiondoka kumbe ndani kuna mtu, alafu siku zingine yani sipaelewelewi fulani hivi. Sasa nataka nikupe issue moja ili mradi unifuatilie mke wangu.
Unamaanisha mke wako anakusaliti, si ndio?
Ewa, yani sipaelewi hapa ndani. Itakuwa kuna kijana wa mtaa huu huu anatembea na mke wangu. Sasa kazi hiyo nataka nikupe wewe kaka. Kwa sababu mimi ni wa mtaa, mimi na nyumbani hapa na wewe ni wa mtaani hapa hapa, nataka unajua watu wengi. Nataka tumpate kwanza huyu. Tukishampata mimi kuna kitu nitakufanyia. Yaani kwanza kuna zawadi nitakupa.
Shemeji anazingua. Alafu kwanza haiwezekani kitu kama hicho. Yaani mtaa huu mtu sijui atoke wapi huko aje amchukue shemeji hapa, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Sawa.
Sasa mimi nitafanya kila juu chini, hesabu ili jambo limeisha na kazi inaanza.
Kuna muda natamani nisipende mpaka nife, sema moyo natamani shindwa vipi ni.
Mimi nadhani sisi wote ni watu wazima. Wewe ni mtu mzima, mimi ni mtu mzima. Haya mambo tunayoyafanya inabidi tupunguze. Sawa? Tuwe na kiasi. Tukifanya mambo kama watoto, tutaharibu kabisa. Yaani tunaenda kuharibu hivi unaona.
Wewe utakuwa unamsaliti mme wako na si bure.
Unasemaje? Mbona? Ah. Shemeji, hapana. Mbona kila kitu kiko sawa?
Kwa nini kinaendelea hapa?
Ah, nilikuwa na maongezi kidogo na shemeji yangu hapa.
Mke wangu, mtangulia nyumbani kwanza.
Ah, shemeji. Kwa heri.
Haya.
Kuna muda natamani nisipende mpaka nife, sema moyo natamani shindwa.
Bwana vipi, amekujibuje?
Tunaelekea pazuri, wala usiwe hata na wasiwasi, kila kitu kitakaa fresh.
Naomba unisikize brother, sawa? Mwanamke achunguzwi hivyo. Fanya kazi niliyokupa. Ukienda tofauti na nilivyokuagiza, tutagombana. Sawa?
Inauma,